Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kijiji hichi tunasikitisha sana, tunateseka kikweli kweli, hatuna raha. Mheshimiwa alotangulia anasema kwamba shamba lako ukate miti ulizungukie. Vijana sasa hivi wana nguvu, mtu mmoja analima heka 2 kwa kijembe cha mkono. Je, yakikata miti mpaka akizungusha shamba lake likienea ni sasa akalima heka ngapi? Tunapata shida mheshimiwa, tunaomba msaada wako ambao tusaidie janga hili kijiji. Kwa nini tunanyang'anywa ardhi yetu ya tangu mababu? Mimi jina langu naitwa Mfaume Shomvi Nyange Mgoni. Li jina la ulisi, jina refu sana, lakini hao kina Nyange ndio wa kwanza kulima hapo mpaka tunafikia sisi wajukuu. Leo tunanyang'anywa eneo hili, wanapewa Wamang'ati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Wamang'ati wametushinda nguvu kwa sababu ya pesa, wanalipa. Na wanaochukua pesa ni viongozi wa kijiji. Wanaochukua pesa, ndio maana huyu bwana atakwambia anaumwa kwa kila siku. Nitaka nimsubirie nimuongeleshe wakati mwenyewe yuko hapa hapa, lakini naona anachelewa. Huyu kubwa kwake huo mgongo, lakini muangalie saa 12 na saa 11 utamkuta tayari anaongea na Wamang'ati, mahusiano yakoje na Wamang'ati. Hata kama Wamang'ati walikuja saa 6 usiku utamkuta mwenyekiti namba za Mang'ati tayari anazo, na Mang'ati na namba za mwenyekiti anazo. Mahusiano yakoje na watu hawa? Lakini sisi ndiyo watu ambao tunakaa na Wamang'ati. Afisa upelelezi wa wilaya alikuja katika kiwanja hichi hichi, tulilalamika kwa masikitiko makubwa, tena kwa hasira, tena kwa uchungu, tunashindana na hatuna uwezo tu. Lakini mheshimiwa alitoa siku 3 kwamba wewe ndio uko karibu na Wamang'ati, kawape taarifa kwamba waondoke siku hizi 3. Taarifa zimefika kwa Wamang'ati, sema nani aondoke kwanza? Huyo nani?
Wanahoji maelekezo.
Ehe, huyo nani? Yaani tunachukua pesa zetu, sisi tunakaa kisheria hapa, tunalipa. Uchukue pesa zetu alafu uje kutusimamisha tuondoke, pesa zetu tutapata vipi? Hatuende mahali kokote. Na kweli hawakuondoka Wamanati, hawakuondoka. Lakini kikundi hichi kina watu kama unavyoona, kikundi hichi kimejikusanya mpaka tunakuja tunawatuma wenzetu wanakuja kupeleka malalamiko kwa uchungu, kwa nini tunyang'anywe eneo hili? Tumepeleka malalamiko mpaka afande kaamua kuja kukamata watu wachache tu, Wamang'ati wachache, akaenda akawasokia ndani, wiki haikufika Wamanati wamerudi pale pale. Mjio wao kurudi kwao hawakusita. Kinachotushinda, huwezi kumchukua Mmanati umlete hapa aje kuthibitisha hili ndalolisema, humchukui, haji hata siku moja. Na kama yakija atakataa, tusema sio mimi sikutamka swala hilo. Lakini kwa sisi ndiye tunakaa nao, wanatutamkia tukikutana bondeni. Mheshimiwa akakamata akachukua akaweka ndani, waliobaki nyuma wamefuatilia, wametoa 900,000. Mimi sijakuwepo, lakini wa 900,000 wametoa.